Kwanza nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa dhamira yake ya dhati ya kuhakikisha kwamba anamtoa mwanamama ndoo kichwani, kazi ambayo inaendelea na ameleta fedha hizi. Na sisi kama bunge, kamati hii kwa niaba ya bunge ilikuwa na jukumu la kuchambua na kupitisha matumizi ya fedha hizi za Uviko na fedha zingine. Na nipongeze wizara pia kwa kusimamia sasa fedha zile ambazo zilitengwa kwa ajili ya wizara hii ya maji. Tunashuhudia maeneo mbalimbali miradi ya maji ikiendelea. Mheshimiwa Waziri tunampongeza na naibu waziri kwa kazi nzuri, lakini na wenzetu pia wa AUSA hapa Arusha kwa kazi kubwa mliofanya, mradi ule mkubwa wa milioni 500 fedha za serikali pamoja na hii milioni 500 kwa ajili ya mradi huu ambao utahudumia katika kata hii ya Muriet. Kwa hiyo tuwaombe wizara tu ya maji kwa changamoto ambazo bado zipo, wameeleza wenzetu, Mheshimiwa mbunge amesema, Mheshimiwa diwani amesema, wameshukuru kwa hatua hii ambayo imefikiwa, lakini bado mahitaji ni makubwa, wananchi ni wengi. Kwa hiyo tuombe wizara ya maji mjitahidi sana sasa kumalizia hatua hii iliyobaki ya mwisho, ili wananchi wetu wote wa eneo hili la kata nzima ya Muriet, kata ambayo inakuwa kila kukicha kutokana na eneo hili kuwa jipya, basi wapate maji safi na salama kama ilivyo dhamira ya Mheshimiwa Rais, lakini pia dhamira ya Wizara ya Maji.
Wizara tuko ndani ya mageuzi. Mageuzi ya kwamba maeneo ambayo hayajawahi kupata maji kwa miaka 50 nyuma, sisi tunakwenda kuhakikisha yanapata maji. Kwa hiyo eneo hili tulilopo hapa ni mji mpya, na eneo hili lina wakazi zaidi ya 60,000. Lakini mpaka dakika hii tayari wakazi zaidi ya 438 wameweza kuunganishiwa maji. Mtandao wa mabomba kwa kupitia fedha za mapambano dhidi ya Uviko 19 umeweza kutembea kilomita 41.
Tulikuwa tumeomba bilioni 1.3, lakini tumejaribu kubahatika kupata milioni 521. Kwa ndio tukaona kwamba hizi 521 tuanzie service line na sisi tujiongeza angalau tufanye hizi house connection kwa wateja wetu. Kwa hiyo tutafika huku chini tutawaonyesha kuna kituo ambacho tumekijenga kuwasaidia wale ambao hatujawafikia, kwa sababu mji unakuwa. Tumeweka kioski watu ambapo wanachotea maji na tukaweka bei, ndoo itauzwa kwa shilingi 20, ndoo ya lita 20 na ndoo ya lita 10 itauzwa kwa shilingi 10.
Bodi ilitoa idhini ya kutumia kiasi cha shilingi milioni 283 kwa ajili ya kuongeza kasi ya usambazaji. Manake ni kwamba zile fedha ambazo zinatokana na Uviko zilijenga ile service line ile ya kuleta maji huku kutoka kwenye ile tenki pale kuyaleta maeneo haya huku. Alafu sasa ule usambazaji kuwafikia wananchi, hizo ni fedha ambazo zinatokana na makusanyo ya huduma ambazo tunazozitoa. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nikuhakikishie wewe pamoja na bunge lako tukufu kwamba sisi kutokana na makusanyo ya ndani tutazidi kuelekeza nguvu huku na tutaongezea ili hiyo huo ujenzi wa huo mtandao wa usambazaji maji ukamilike.
Yusuf Othmani, mkazi wa hapa Terati. Kituo hiki kinatusaidia kwa sababu kabla hakija kuwepo tulikuwa tunaenda kuchukua maji umbali mrefu kidogo, kama kilomita 7 kutoka hapo. Lakini baada ya kujengwa, at least wale ambao hawajavuta maji kinasaidia kwa sababu tunachota hapa tunasogeza maeneo ambayo mtandao wa mabomba hujafika.